Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tumetembelewa hapa na ndugu yetu Muhammad Badi kutoka Nairobi, na leo tuko hapa msikiti wa Mandhry pamoja na Hassan Kamil Joint, kuna Sheikh Musi niko nyuma pale, na ni siku ya Jumaa ngapi leo? Ijumaa, ambapo siku mbili ndio tutaangalia mwaka mpya wa hawa jamaa, na tumetembelewa na Brigadier for retired General Shona Brigadier Badi. Kwa hivyo sasa tutampa kidogo na yeye kipaza sauti atoe shukrani kwa wageni na tupotembelea msikiti wetu wa Mandhry hapa, tuangalie atatupa baraka gani, atupe naye maili matatu hapa. Asante, jazakallah khair. Asante.
Alhamdulillah, nashukuru kuwa nyumbani. Huu ni msikiti ambao ulikuwa tukiswali tukiwa watoto kuanzia tukiwa primary school, na ninafurahi kurudi kuswali msikiti wangu wa zamani, na nikiwa Mombasa inshallah nitakuwa msikiti wangu wa kuswali kawaida jioni. Shukran, na nashukuru sana ndugu zangu hapa Kibokoni kwa kunikaribisha. Shukran.
Barakallahu fik. Tumefurahi. Wajua tuyafanya haya kwa minajili ya kuwashajiisha vijana wetu. Ukimwona mtu yote amefikia kiwango cha juu katika masala ya maendeleo, basi jua alianza chini. Kwa hivyo hivi sasa tukimwona
Tujifakhiri sana sisi kwa kuwa tuna kijana kutoka kwetu Amu na amefika katika wadhifa wa hali wa juu. Alianza toka mambo ya Air Force kule na nini. Alhamdulillah, we are proud of him. Na tuwaomba na vijana wengine wafanye bidii na wao wasome wafike zaidi ya huyu bwana alipofika pale. Na huyu tulianza kupiga naye magoti hapa msikiti wa Anisa, kusoma darasani kwa Sheikh Hassani pamoja kwa Mwalimu Athmani, na alhamdulillah Mungu akamfungulia kumfungulia akatoa nyuma yeye akasonga mbele. Na inshallah na vijana wetu tuwaomba waigize mfano wake wapate kufika na juu zaidi yake inshallah.
Kama general aweza kufanya moja hafla fulani ya vijana mayouth, akawaita hapa, akaanza kuzungumza ile yake vile alivyoanza, na akawahimiza wao pia kufunguka kuingia katika shughuli kama hizi. Muhimu sana.
Hiyo tajibiwa na Abu Shuraim.
Inshallah hilo moja kwa moja nafikiri Babu Ali atakuwa ananitizama pale. Tutampanga katika program ya motivation class. Inshallah atakuja kuelezea hapo yote yeye mwenyewe na vijana watakuwa hapo inshallah. Na si vijana wa hapa tu watakaofaidika Mombasa, hata vijana watakaokuwa wanatutizama kwa mtandao wetu na imani watafaidika. Kwa hivyo inshallah naweza kusema tayari tushamwalika, isipokuwa tu tarehe ndio inshallah babu atatupatia tarehe.
Kwa yule mwenye interest iko kidogo atajaribu, ambaye ataka kwenda, maana si mahali padogo kule, si mahali pa matezo bana, utaona kule kuna dharuba zake pia. Sasa anayetaka mwenye interest kikweli aweza kutafutiwa ndia, na kila tukiwa na jamaa zetu ndani ya jeshi nini na serikali na nini, kwetu huwa ni advantage kubwa sana.
Kwa hivyo vijana, kazi kwenu, wakuu tuko nao wa kutusukuma juu. Sasa ni tu tufanye bidii, tusome, akhlaki zetu ziwe sawa, ziwe tabia mzuri, wenye kutushika mkono kutupeleka ngazi za juu wako inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.